Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wa sallallahu wasallim ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu mwanakundi mheshimiwa, anaongea kiongozi na msimamizi wa AHLULQUR'AAN Ibn Abbas Hafidh. Ndugu yangu, kama unavyoona hapo, ni kwamba zoezi letu ambalo tumeanzisha la ukusanyaji wa michango ya AHLULQUR'AAN ya iftari mwaka huyu Ramadhan, ambapo michango hiyo imeanza mwezi wa Shaaban mwanzoni na hadi kufikia mwishoni mwa mwezi wa Shaaban. Malengo ya michango hiyo ni kwa ajili ya iftar ambayo kila mwaka tuna zoezi hilo kwa ndugu zetu wasiojiweza mitaani na huko mikoani pamoja na sehemu zinginezo. Ndugu yangu Muislamu, wewe mwana AHLULQUR'AAN, nadhani tangazo la mchango limekupitia na alhamdulillahi rabbil alamin, mchango wako umeweza kupatikana. Hivyo basi kupitia mchango wako ambao ulioweza kujichangia, tumeweza kufanikisha haya ambayo tumeweza kupata katika Ramadhani hii. Na ifahamike kuwa pamoja na ugumu wa hali iliyopo kwa sasa ya janga hili la corona, lakini alhamdulillah zoezi limeweza kwenda vizuri na takriban tumeweza kupitia nguvu ya mchango wako, pesa ambayo tumeweza kukusanya kwa wanakundi wa AHLULQUR'AAN katika kuchangia changia, ikiwemo na mchango wako ewe ambao unakaa nisikiliza saizi mheshimiwa, tumeweza kukusanya zaidi ya 800,000 pesa za Burundi pamoja na janga hili la corona. Sasa ingekuwaje lau janga hili lisingekuwepo kama ilivyokuwa katika michango ya mwaka jana? Alhamdulillah tumepata zaidi ya milioni, karibu milioni 2, lakini tunasema alhamdulillah ala kulli hal. Ni kwamba zoezi hili tumeweza katika kufanikiwa mchango wako ukaongezea nguvu, tumeweza kupata alhamdulillah vilo takriban vilo 300 vya mchele pamoja na vilo 200 vya maharagwe, na idadi ya watu tuliowagawia iftari Ramadhani hii, idadi ya watu wote ni pamoja na watu 150, ambapo kila mtu ameweza kuchukua takriban kilo 5-5 kwa kila mtu, yani watu 150, 150 na mtu mmoja akipata sawa na takriban kilo 5 ambazo zinajumlisha mchele na maharagwe. Tumeanza mkoani Bujumbura, ambapo ni katika shule ya wanafunzi ambao wanapatikana Campus Mutanga, Waislamu wanafunzi ambao wanaishi mule hawatoki, iftari kwao ni ngumu kupata, tukaweza kuwapelekea na wao kuwakumbuka mwaka huu, ambapo ni shule inapatikana, chuo kikuu kinapatikana kampisi Mutanga, ambapo imekuwa ni tarehe 8 mwezi wa 5 2020, sawa na tarehe 15 mwezi wa 9 wa Ramadhan mwaka 1441 mwaka wa Kiislamu. Ziara yetu ya pili imefanyika tarafani Buyenzi, ambapo tumekusanya kina mama tofauti, mitaa tofauti, wasiojiweza wakijumlisha ndanimo na kina mama wajane, tukawagawia pale tarafani Buyenzi, ambapo imekuwa ni tarehe 9 mwezi wa 5 siku ya Ijumamosi. Ziara ya tatu, ndugu yangu mwana AHLULQUR'AAN unayenisikia, imekuwa ni tumeweza kujielekeza Bubanza, mkoani Bubanza Milimani, ambapo imekuwa ni tarehe 10 Ijumapili. Huko tumegawa kwa watu wawili, kwa tabaka mbili tofauti, kundi mbili tofauti za kina mama wasiojiweza pamoja Na shule la chuo kikuu cha Burundi kwa wanafunzi wa Kiislamu ambao wanakaa kusomea katika shule hiyo, ndugu yangu Muislamu. Na huku alhamdulillah tumeweza kuwafikishia na salamu nyingi na shukrani nyingi wamekufikishieni au wamekufikishia wewe ambao uliofanya nguvu hadi wao wakapata hicho. Wanasema kuwa la nuridu minkum jazaan wala shukura, hawahitaji au wewe Muislamu ambaye umejitolea hauhitaji kwao malipo wala shukrani yoyote ile, isipokuwa malipo unataraji kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ziara ya nne imeweza kufanyika tarafani Buterere, imekuwa ni tarehe 11 za mwezi wa 5 sawa na tariki 13, tarehe 14 za mwezi, tarehe 18 za mwezi wa Ramadhan bila shaka. Hivyo basi ndugu yangu Muislam, na zoezi la ugavi tumeweza kulikamilisha katika kugawia baadhi ya jirani ambao tunawafahamu hawajiwezi pale pale mtaani kwetu Buyenzi, na tukawa tumekamilisha zoezi hilo. Hivyo basi tunataraji insha Allah kama ilivyo ada na desturi ya kundi letu la AHLULQUR'AAN kila mwaka hadi mwaka. Sasa huu ni mwaka wa tano, takriban mwaka wa tano zoezi hili tukiwa tunalifanya. Hivyo basi tunataraji kuwa mwakani insha Allah hali itakuwa nzuri na michango itazidi kama ilivyokuwa mwaka jana, na siku zijazo insha Allahu taala kama kawaida tunakuwa na ugavi wa iftari na tunakuwa na ugawaji wa vichinjwa siku ya Idi al-Adha, Idi kubwa. Hivyo basi tunataraji kwako mchango pindi ambapo tutakapoanzisha kuchangisha michango katika mwezi wa 11 wa Kiislamu ambao ni mwezi wa Dhulqaada, tutapata michango mingi zaidi na zaidi, na ili tuweze kugawia wale ambao wanakaohitaji sadaka yako au kichinjwa chako, ndugu yangu Muislamu. Na ikumbuke kuwa mwaka jana alhamdulillah tumeweza kuchinja takriban ng'ombe 2, na insha Allah tunataraji mwaka huyu tutafanya zaidi au tutachinja zaidi ya ng'ombe ambao tulioweza kuchinja mwaka jana. Ni hivyo tu, nikutakie kila la khairi kwa sadaka yako ambao ulioweza kujitolea. Allah subhanahu wa ta'ala kupitia sadaka yako hiyo akuondolee mabalaa, matatizo, na akujalie sadaka yako hii, iftari yako hii ambayo uliyomfuturisha ndugu yako Muislamu iwe ni moja mwa sababu mwa wewe kuweza kuingia katika pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala mimi na wewe aweze kutukutanisha katika ufalme wake huko ambayo ni pepo Jannatu al-Firdaus nuzulan. Nikiripoti kupitia AHLULQUR'AAN, Ibn Abbas Hafidh. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.